Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
6, tumebakisha siku 3. Kwa kila mmoja wetu pale alipo, aliye usoni wako mwambie nenda kajiandikishe, aliye mbali mpigie simu, kumbushaneni watu wakajiandikishe. Kwa sababu uchaguzi, ndugu zangu, ni namba ndani ya daftari. Tukijiandikisha kwa wingi ndani ya daftari, tunajua wanachama wa CCM wamejiandikisha kwenye daftari. Na wakati wa kupiga kura ni kuhimizana, twendeni tukapige kura. Tusipokwenda kujiandikisha, hata tucheze yena yena, tuimbe baba lao, tuimbe mama lao, wataisoma namba. Kama hatuko kwenye daftari, namba tutaisoma sisi. Kwa hiyo uchaguzi ni namba kwenye daftari. Tutokeni kwa wingi, waambieni vijana kwa wingi wakajiandikishe, ili wakati ule tuhamasishane kwenda kupiga kura. Na mimi niwaombe sana sana tuifanye kwa pamoja hiyo kazi. Sisi tuifanye, lakini na nyinyi ifanyeni. Ni jukumu letu sote kuhimizana kwenda kupiga kura au kwenda kujiandikisha. Lakini mwenyekiti wa Ubungo, umewasikia vijana wetu wachipukizi hapa, umewasikia na wamesema Ubungo nyie, Ubungo mkipoteza tena hili jimbo, kaa tu babangu, tutasusa kula mpaka mtuambie kwa nini jimbo limepotea. Sasa wale watoto mnaweza mkawaona watoto, lakini kupitia umoja wao huko wachipukizi wanaweza wakahamasishana vikasusa kweli kula mpaka mseme jimbo limepoteaje. Lakini maneno yale walioyasema wameyasema ya watoto, lakini maneno makubwa, maneno makubwa, na in a way wametusuta wazazi wao, wametusuta. Wamesema ya Mwalimu Nyerere alivyoondoka katuambia nini? Je, leo mmefanya vipi wazee wetu? Wametusuta hapa, lakini wakatupa na indhari, mkifanya tena kama yale, sisi chipukizi. Kwa hiyo ndugu yangu mwenyekiti wa wilaya hii ya Ubungo ya CCM, lakini pia wilaya ya serikali, kwa mashirikiano yenu tunaweza tukaibuka vizuri, lakini msiposhirikiana basi hatutaibuka vizuri. Na nasema haya wajumbe wa kamati ya siasa mkoa wa Dar es Salaam wakiongozwa na mwenyekiti wapo na wananisikia. Naomba sana watu wa Ubungo na majimbo mengine ambayo yamepotea wakati ule, basi tuyafanyie kazi vizuri. Lakini pia nimepewa salamu na watoto chipukizi, lakini na viongozi waliokuja kusema hapa nizipeleke kwa baba lao, nami niwaahidi kwamba nitazipeleka. Nitakapoandika taarifa ya ziara yangu Pwani na Dar es Salaam, salamu zenu nitazipeleka. Lakini katibu wa umoja huu wa vyuo kwa tawi la University of Dar es Salaam, na yeye kuna mengi ambayo amenipa hapa. Ameniambia mikopo ya halmashauri iongezwe na mgao wake sasa uende kwa vijana, lakini pia urasimu kuipata hiyo mikopo nimenoti. Amesema pia vijana wa kike waangaliwe katika nafasi mbalimbali, na yenyewe nimeinoti. Lakini pia wafaidika wa mikopo idadi iongezwe, maana yake ni kuongeza fedha zaidi za kuharamia mikopo ya wanafunzi. Nimenoti na nitayapeleka, kwa sababu sitaweza kuyatolea majawabu mimi hapa, lakini nimenoti, nitaandika kwenye taarifa yangu, tutayajadili kule na mtaona tumeyachukulia hatua. Mwisho kabisa, nichukue fursa hii tena kuwapongeza vijana wetu kwa umahiri mliouonesha kwenye kuandaa kongamano hili. Na kupongezeni sana. Na nimeambiwa huu ni mwanzo na makongamano mengine yataendelea. Nachofanya mimi leo ni kuzindua msururu wa mfululizo wa makongamano Ya aina hii kwa vijana wa vyuo, lakini hasa vijana wetu wanawake, kwa thimu ambayo tumeonyeshwa hapa. Sasa niseme tena kwamba wanangu, nyinyi viongozi hawaokotwi barabarani. Viongozi wanatengenezwa na kujitengeneza, na jinsi ya kujitengeneza.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.